Nikumbushe kwamba maombi yetu ya kufunga yanaendelea, ambapo bado tutakuwa na ibada hapa jioni na mpaka siku zote 6.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kama unapata nafasi, kwa wale wanapata, bado tutakuwa na ibada na maombi ya kufunga. Wale wana uwezo wa kukesha, tunaendelea kukesha nao. Tutakuwa tunatengeneza uji wa upako hapa wa kufungulia wale watu ambao watakuwa wako kwenye mafungo hayo.
Yes.
Sema uji wa upako, ambao ni wa maombi ya kufunga kwa wale ambao tutakuwa tunaendelea nao na maombi ya mfululizo, kwamba kila jioni lazima uji huo upatikane kwa ajili ya mnyororo wa siku zetu 6 za kufunga hapa Ngomeni.
Uji wa upako. Yes. Yes.
Na niseme kwamba kila kikwazo yoyote ambaye amekuwa anakwamisha mambo yako, wiki hii ndio wiki ya kushughulika naye mazima, kuhakikisha kwamba hata kama haonekani, hajulikani, anajulikana na anakata
Yes. Amen. Moto.
moto. Na mimi nitakuwa hapa usiku na mchana. Kwa hiyo unataka kuniona, unataka kushiriki maombi, una wagonjwa, una watu wale wenye matatizo, waletwe hapa, kwa sababu huduma zinafanyika masaa 24 hapa Ngomeni mpaka wiki hii itakapomalizika.
Yes. Amen.
Kwa hiyo wale ambao watakuwa wameweka kambi hapa ya maombi, huduma za kuoga na nini kwenye bafu na choo zetu ziko kawaida pale, na kubadilisha nguo kwa ajili ya kuendelea na maombi, na hapa mpaka jogoo awike.
Ndio. Ni kweli. Yes.
Nasema mpaka jogoo awike.
Amen.